Unajua usipojiandikisha mtajuta. Sijui mnanielewa ninavyoongea hivyo. Ninapokuambia usipojiandikisha utajuta, ninamaanisha utajuta kwa miaka 5. Unajutaje sasa? Maana mwingine anaweza kadhani, unaona sasa tunatishwa na serikali, tunajuta. Mimi ndo siendi, tuone mtakavyojuta. Utajuta kweli. Usipojiandikisha utajuta, ninamaanisha kwamba utajuta kwa sababu maendeleo yenu yatachelewa. Unajua unapoenda kujiandikisha, kile ndio kichinjio chako. Ukishajiandikisha hivi tunavyohimizana, na mpaka Mheshimiwa Rais kumpitia Mheshimiwa Waziri Jafo akaona aongeze siku 3, ni kwa kuangalia umuhimu wa kutunza haki ya msingi kwa kila mwananchi. Tumekuwa na vile vitambulisho vya kupigia kura, ila kwa zoezi hili la uchaguzi tunaelekea tarehe 24 Novemba, vile vitambulisho havitahusika. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiziana ukajiandikishe. Ukishajiandikisha unakuwa mwananchi huru, mwananchi ambaye tutakapoanza kampeni, wale viongozi wetu wa vitongoji vyetu tutawapa nafasi ya kueleza sera zao, kwa nini anataka awe mwenyekiti wa kitongoji chetu, na sisi tunajuana. Baada ya wao kufanya zile kampeni, kuna mmojawapo atakupendeza maneno yake, sera zake, utatamani ukampigie kura ili umwezeshe awe mwenyekiti asimamie zile sera alizotuelekeza. Sasa ukiwa hujajiandikisha, ina maana hutaweza kumpigia kura uliyempenda. Sijui mnanielewa hapo? Kwa hiyo usipojiandikisha hauna maana kwenda kusikiliza sera, kwa sababu msione serikali inasisitiza kwa nguvu nyingi tukajiandikishe. Tukajiandikishe kwa maendeleo yetu sisi wenyewe. Unajua maendeleo yanaanza pale nyumbani kwako na majirani zako kwenye kale ka kitongoji, ambako vitongoji kadhaa vinaenda kututengenezea kijiji. Sasa lazima tutumie nafasi hii adhimu na muhimu kuona kwamba tunajitengenezea mazingira. Tarehe 24 Novemba tunakwenda kuchagua viongozi watakaosimamia maendeleo ya maeneo yetu, na hawa tutawapata kwa kuwapigia kura, na tutawapigia kura baada ya wao kujieleza mbele yetu kwamba kwa nini kagombea. Maana mwingine anagombea kwa maslahi yake binafsi, awe mwenyekiti wa kijiji ili akikusanya mapato ya makarasha hamtamuona. Si kuna watu wa hivyo? Mwingine anawaza nataka ili nikikusanya michango sijui kwa ajili ya ujenzi wa madarasa pale shuleni hamtamuona. Kwa hiyo tunatakiwa kuwakataa viongozi wa aina hiyo, na hawa tutawakataa kwa kupigia kura viongozi sahihi. Sasa ili tuweze kuwapigia viongozi sahihi, waje kule wilayani wawasemee, tuweze kupata msukumo na sisi kwa kuelewa matatizo yaliyopo huku, tuwaletee yale yote mnaostahili kutoka serikali kuu. Inabidi tukajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura. Kwa hiyo hii kampeni inapopigwa tena na tena, muda umeongezwa, sio kwa nia ovu namna wale waovu wanavyoelezea, ila tuko na nia njema kuona kwamba labda hamjui, basi tuwajulishe, tukajiandikishe, tusijute, ili uwe na uwezo wa kumchagua kiongozi ambaye atatuletea maendeleo, kiongozi atakayeweza kusimamia mikakati yetu na kuona kwamba mambo yatakwenda katika eneo letu.
Kwa majina ni mrakibu mwandamizi wa polisi Emmanuel Bondo. Mimi ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Chunya. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa za kuchagua viongozi wetu kwenye ngazi za vijiji, vitongoji. Niwaombeni kwa wale ambao bado hawajajiandikisha.
Kisha kwenye daftari la mpiga kura wakajiandikishe kuanzia sasa, ambapo wamehamasisha wana Matundasi, na huenda ninaamini kabisa wengi mmejiandikisha kwa ajili ya kuweza kuitumia haki yetu ya kumchagua kiongozi mnayempenda. Matundasi wewe! Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwaonya kwa wale watakaotaka au watakaohamasika au wenye kiherehere cha kutaka kufanya fujo kwenye vituo vya kupigia kura siku ya uchaguzi tarehe 24 mwezi wa 11, ni waonye wasijaribu, na watakaojaribu basi moto watakaokutana nao sio wa kawaida. Asante sana.